Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu wawili wamefariki baada ya kushambuliwa na magaidi wa kundi haramu la Al-Shabaab katika kijiji cha Taa, kaunti ya Lamu. Na magaidi hao waliovalia sare za kijeshi walikivamia kijiji hicho na kuanza kufyatua risasi na kuteketeza nyumba. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ulikuwa mwendo wa saa 2 usiku jana Jumapili baada ya sherehe za Krismasi kupungua, wakati ambapo magaidi walivamia kijiji cha Taa eneo la Pandanguo kaunti ya Lamu. Magaidi hao wanaokisiwa kuwa wa Al-Shabaab walikuwa wamejihami kwa bunduki na silaha zinginezo, wakazi wakisema walitorokea usalama wao baada ya kusikia milio ya risasi. Wengi waliingia kujificha ndani ya mashamba, ikisemekana magaidi hao walizingira nyumba ya afisa wa akiba. Vita vilizuka, lakini afisa huyo alilazimika kutorokea usalama wake, ila tu magaidi hao waliteketeza nyumba yake na zingine za majirani. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu, wakihofia usalama wao. Mshirikishi wa Pwani John Lungata amewataka wenyeji kushirikiana na polisi na kutoa habari zaidi zitakazosaidia kukabiliana na wahalifu hao. Inasemekana nia ya magaidi hao ni kuchukua silaha za maafisa wa akiba, lakini hawakufua dafu, huku idadi za asasi za usalama zikiongezwa eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia alizuru eneo hilo kuhakikishia usalama wenyeji, na sasa operesheni imeanza rasmi kuwasaka magaidi hao. Idara za usalama wakiwemo maafisa wa jeshi wako barabarani kuanzia Minjila hadi Hindi wakishika doria katika vijiji tofauti pia. Sasa hali ya taharuki imetanda eneo hilo, wakazi wakiishi kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.